Ujenzi uwanja wa Yanga noma. Wakati klabu ya Yanga ikiendelea kuweka sawa suala la uchumi kwa kuingia mikataba mabilioni, tayari kamati ya ujenzi chini ya rais wao Injinia Hersi Said imefanikisha suala la kupatikana kwa hati ya eneo zima la uwanja, huku ikitoa mamilioni kuwalipa baadhi ya wakazi wa Jangwani jijini Dar es Salaam ili kupisha ujenzi wa uwanja huo mpya wa Kaunda. Ikumbukwe kuwa kwenye uchaguzi mkuu wa Yanga uliofanyika Julai 9 mwaka huu, Rais Hersi alisema atahakikisha anaanza na suala la miundombinu ya klabu kwa maana ya ujenzi wa uwanja wa mechi wenye uwezo wa kubeba watu 20,000 eneo la Jangwani, kisha atafanya marekebisho ya jengo la klabu na kuendeleza na ujenzi wa uwanja wao mwingine wa Kigamboni. Mbali na hayo, pia aliahidi kufanya mabadiliko ya muundo wa Yanga, kuimarisha uchumi, kufanya mapitio ya miradi ya usajili wa wanachama na mashabiki, kuongeza suala la kuwavutia wadhamini mbalimbali na wawekezaji, kujenga kikosi imara cha mataji kitakachofanikisha kubeba makombe ya ligi, FA, ngao ya jamii na mashindano ya kimataifa, kisha kujenga timu imara za vijana na wanawake. Akizungumza na Champion, Hersi alisema kuwa tayari utekelezaji wa ahadi zake umeanza katika ishu ya uchumi pamoja na kuvutia wadhamini na wawekezaji, ambapo tayari wameingia mikataba ya zaidi ya shilingi bilioni 22, lakini tayari wamepitia suala la miundombinu kwa kupimwa upya eneo la Kaunda kupata hati lililoenda sambamba na kuwahamasisha wavamizi wa eneo hilo. Na nukuu alichokizungumza: tunamshukuru Mungu, tayari baadhi ya ahadi zetu wakati tunaingia madarakani tumeshaanza kuzifanyia kazi, ambapo tayari tumeanza na suala la uchumi ambalo utaona tayari tumeingia mikataba bora kabisa ya kifedha, kwani bila kuanza na hilo huwezi kuendesha klabu, kwani ili kuwe na utulivu ni lazima uwe na uhakika wa mishahara na pesa nyingine za kuendesha timu. Mbali na hilo, tayari kwenye suala la ujenzi wa uwanja tuliamua na kuanza kwa kupima eneo lote ili tujue ukubwa wake kutokana na uwezo wa uwanja tutakaojenga, jambo ambalo tumefanikiwa kwa kupata hati na kuwalipa baadhi ya watu waliokuwa karibu pamoja na kuwaondoa wavamizi. Hii tumefanya mapema ili kuhakikisha tunapata uwezo mzuri wa kutathmini kama tutazungushia uwanja kwa maduka na kuweka maegesho ya kisasa, ila pia tumefanya vile ili kuona kama uwanja utakuwa wa kufunika au uwe wazi juu, na tumeangalia suala la viti kama tutaanza na mabenchi au twende moja kwa moja, jambo ambalo tayari limekamilika na sasa tunasubiri mchoro wa eneo zima. Kwa maana ya serikali ambao tunajua siku si nyingi itajenga daraja kutoka Magomeni hadi Faya, ila pia tujue mwelekeo wa mto ili tutakapoanza kujenga kila kitu kiwe kwenye mpangilio maalum, alisema Injinia Hersi Said. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata update zaidi za kimichezo.